But my mom and my dad separated when I was in primary. Kitambo 2001, 2, 2, 2, 1, 2, 2. Somewhere around there.
Ulikuwa class?
Class 3, 4. Yeah.
How did you take that?
Si ni life.
Ah, ni life, tunajua ni life, but how was life like kukua umezoea father akikuja home jioni na sasa hayuko?
Eh.
Hi guys, ũhoro waku, ũhoro wanyu. Niĩ njĩtagwo Winnie James aka Wisman, na wĩ karibu mũno thĩinĩ wa channel ĩno yakwa ĩtagwo Triple FL, Fashion, Food, Fitness and Lifestyle. Story cia andũ arĩa mahĩtũkĩire maũndũ ngũrani ngũrani, tũgakĩmĩta Saturday Morning Chat, nĩguo tũgakorwo tũgĩgũcanũra ũhoro wĩgiĩ career, profession o ĩrĩa yothe ũrĩ, ona thĩinĩ wa lifestyle ũkamenya ũrĩa andũ magĩikaraga thĩinĩ wa maũndũ matiganĩte, tũgakorwo tũkĩmamenya thĩinĩ ona nja, ona kĩrĩa gĩtũmĩte makorwo me successful kana ũrĩa ahotire kuma thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa agĩkĩhĩtũkĩire. So mau na mangĩ maingĩ, ndũkariganĩrwo nĩ gũkorwo wĩ haha tuned every Saturday morning. Subscribe to my channel. I love you. Koguo muthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩmenya DJ kana master wa jigijigi ũkoretwo akĩrĩ DJ wĩ gatũ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, agĩkoretwo akĩhũra nyĩmbo mũtukanio wa gospel thĩinĩ wa TV nĩ citũ. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũthiĩ na kũmũmenya nĩgetha tũmenye kũrĩa aimĩte, ona harĩa akinyĩte, ona kũrĩa arathiĩ, na industry ĩno ya DJ ĩno aramĩona ĩkinyĩte ha, kana nĩ mũndũ mũnini no hihi no agĩthome na atuĩke wa gũteithĩka. So karibu sana, karibu sana thĩinĩ wa show ya mũthenya wa ũmũthĩ na ngĩrĩ na Ranjoz. Eh? Hi Ranjoz, uko salama?
Hi. Niko fiti.
Tageithia mũndũ wĩ harĩa ũrakwĩra.
Oh, ni aje Triple FL family.
Ũmwe.
Majina ni DJ Ranjoz, the kingdom's finest. Na mimi ndio guest leo. Tuchape hii kitu.
Awesome, awesome.
Eni.
DJ Ranjoz, umĩte kũ?
Aha. Oh, muciĩ.
Ehe. Ti kũrĩa umire kĩroko.
Kũrĩa njikaraga kana oh, kũrĩa nyumire, kũrĩa ndaumire tene ũcio.
Kũrĩa waciarĩirwo, kũrĩa ũrereirwo.
Mi nimezaliwa Githunguri.
Hii ya Kiambu?
Oha, Kiambu.
Aya, okay.
But okay, ti gũciarĩrwo kũu, kũu nĩkuo my mom aumĩte. Mi nimezaliwa Tao.
Umezaliwa mtaani.
Mi nimezaliwa Kenyatta.
Hosi?
Nimelelewa Kabete. Tukatoka Kabete, tukaishi Park Road. So nimesomea Park Road Primary na Lower Kabete Primary.
Nice.
Kutoka hapo tukahamia Kariobangi Light Industries. Kutoka Light tukaenda Kikuyu. Yeah, kutoka Kikuyu nikarudi Thika Road.
Hey. So umezunguka hii tao mbaya.
Nimetembea hii Nairobi mbaya sana.
Ehe.
Eni.
So mũtũrĩre waku wahanaga atĩa wĩ kamwana kanini? Nĩ weciragia nĩ ũgakinya haha ũguo, tondũ rĩu tũgĩkũĩ ũrĩ mũndũ wa haha ũguo ha jigijigi rĩ, ũgĩthoma rĩ, nĩ weciragia ũgakoragwo ũkĩmix nyĩmbo?
Aha. Thing is, day primary, day Lower Kabete, nilikuwa napenda muziki sana, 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 sana.
Yes. Yes.
Ndauma Lower Kabete ndathi Park Road Primary, that is in 2003. 202, 203, nĩguo ndathire Park Road.
Okay.
Around 202, 203 nĩguo andũ ta Isa, K-Rapt, akina Prezo, nĩ hĩndĩ mambĩtie, nĩ hĩndĩ mokaga na muziki.
Ehe. We. Yes. Welcome na music. Yes.
So you can imagine nĩ tũrathoma, but still ndĩna mabuku ta matatũ. Ndĩrandĩka rwĩmbo, na niĩ ndiandĩkaga rwĩmbo atĩ Sunday Buzz yauma, tondũ nĩ kwarĩ ngathĩti yetagwo The Buzz, yarutaga rwĩmbo rwa mũndũ makandĩka lyrics.
Yes. Yes.
Mimi sikuwa nangoja lyrics.
Eh.
Mimi nilikuwa naisikiza mara kama mbili hivi tatu, naiandika yote.
Alafu unaandika.
Hiyo ndio kazi.
We primary.
Day primary no naimba, but hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga, ndarĩ mũnini, koguo ndiakuũkĩtwo biũ kũmenya DJing nĩkĩ.
Nĩ kuga atĩa?
Yeah, but still I love music. Ndathiĩ gĩcagi no nyendete rwĩmbo, koguo ndakora drum ya maĩ rĩ, ndaitaga maĩ, ngoya radio, ngakurumania igũrũ wa drum, ndo igonge, ndo ikue loud, ikue loud.
Ehe. Ikue itoe muziki. Ehe. Eh.
Arabu ngaiya cassette cia cũcũ cia gospel.
Eh.
No ũririkane kaũndũ getagwo kũdub.
Eh.
Ngekĩra radio-inĩ, okorwo nĩ kĩndũ ta Kiss 100 hĩndĩ ĩyo, siku za kina Nyambane hizo days, ngadub.
Eh. Yes. Yes. Ehe. Nĩ ũgathikĩrĩria mũthenya ũngĩ wĩ wika rĩu.
Ngadub, nĩguo rũciũ ngathikĩrĩria nyĩmbo irĩkũ.
Icio.
So nikaenda high school, that's in primary.
That is in primary. Wow.
Ngĩthiĩ high school, bado napenda muziki, so Ngĩingĩra music club hanini, but ndiarĩ na self esteem enough atĩ no ndũgame mbere ya andũ ni present ama ni.
Wĩine. Aca. Yes.
But bado nikiwa class, there's a friend of mine etagwo Juma. Twandĩkaga nake lyrics na nginya tune uko na, you have everything, but ndamenyaga biũ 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 I'm not courageous enough kũina mbere ya andũ. Koguo that was just part time. And then in 2010 I clear high school. Da clear high school, nĩ nyendete kũruta wĩra mũno in the creative space. Ndiendete mawĩra maya formal jobs. Napenda vitu creative, kitu inafanya ufikirie. So ndarĩkia high school November, around November 10th, 12th, sijai sahau. Ndarĩkia high school o ũguo rĩ, immediately nikaingia National Theatre kuact, kushika scripts, nini nini. Nikafanya hiyo kazi 2010 mpaka ikaisha. Then around that period 2010 ikienda kuisha December, tulikuwa tunakaa Kabete. Mũrata wakwa ũngĩ rĩ, akĩnjĩra tũthiĩ kwa brother yake. Ngĩmwĩra nĩ sawa tondũ tũtireka ũndũ rĩ, twende.
Twende.
Tukaenda. Kufika nikapata msee ana mix na virtual DJ, but he's not Virtual DJ ni software ya laptop.
Virtual DJ nĩ kuuga atĩa rĩu?
Yeah, you can play virtually.
Oh, okay.
Una play tu na laptop. You don't need the gear. But mi nikisikiza huu mtu, he's not doing it right. Hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ ndĩ ndona DJ ni nyonete DJ o TV-inĩ. I've never seen equipment up close. Sijai ziona. No ndendete mũno ũrĩa DJ mwathakaga crossover. Ndirĩ ndona macini ici up close, but najua huyu msee kitu anafanya anaifanya vibaya.
Haifanyi the right way.
Yeah. Nikamwambia, "Let me try." Mimi nikaenda nikatry. Palikuwa na watu wanafua nguo hapo nje. Mmoja akaingia akasema, "Hey, huyu DJ ana play fiti." Na sijawahi fanya hiyo kitu. No kaũndũ karĩa ndiagakuire na ũritũ. Nilichoka tu, ah, hii ni it's just a by the way. Mi nikarudi kuact 2011. Maisha ikaendelea. Then somewhere along the way kitu ikaniconvince kabisa niachane na kuact. I quit na nikachukua DJing.
Hĩndĩ ĩyo ũra act rĩ, ũra act kĩ?
Set books.
Mabuku. Ah.
Set books. So tulikuwa tuna travel high schools.
Mkienda
Tunapiga show kwa shule
akina Siku Njema.
River Between, Utengano. There was this book called Half a Day and Other Stories. Vitabu mingi tulikuwa tunapiga hizo set books. We used to reenact what they read. Tunaweka saa kwa stage.
Hĩndĩ ĩyo mamu wanyu na baba wanyu rĩ, mekũ?
Hĩndĩ ĩyo rĩ,
Matiroria warĩkirie cukuru handũ ha gũthiĩ gũthoma wambĩrĩria kwambĩrĩria kũrũra Nairobi na mabuku.
Funny enough, my dad, when I was around 18,
That is form four.
that is, yeah, around form 4, when I developed an interest in these things, augire atiriri, "That is such a crazy line of work." Na niĩ rĩ, what I took from that is crazy. Unaona? Meaning it's not something you love, it's not something you'll support. Kachana, eh. My mom supported me from day one. "Unataka kufanya hiyo? Enda upige."
Wow.
And then I come from a family where people are intellects. By intellects I mean kwetu kuna chemical engineer, kwetu kuna civil engineer, kwetu kuna sijui journalist, kwetu kuna mtu anasomea sijui biomedical, you know those things. And then there is me, DJ. So unaona hiyo disparity. So nobody really understands ati nini nafanya.
Ni nini unatafuta? Yes.
Sa hiyo kila mtu anafanya vitu complicated. Guka yangu alikuwa anafanya kazi Ministry of Finance. Yeye ni mtu wa mao na nini na nini na nini. So when I come out nataka kufanya DJing, they don't really know what it is. Madhe yangu alikuwa anafanya beauty and business too. So at least coming from the world of beauty, I've always thought my mom understood this line of work, 'cause pia beauty nataka creativity.
Kidogo. Yes. Yeah.
So alikuwa anaelewa.
Yes.
Na ndio maana aliniambia, "Pursue it."
We enda. We fanya.
Yeah, fanya.
Yes. Yes.
But my mom and my dad separated when I was in Primary kitambo 2001, 2, 2, 2, 1, 2, 2, somewhere around there, class 3 4.
Ulikuwa class? How did you take that?
Si ni life.
Ah, ni life, tunajua ni life, but how was life like kukuwa umezoea father akikuja home jioni na sasa hayuko?
Eh.
Ilikuwa affect in any way? Reasons?
I've always been drawn to my mom. Sisemi na ubaya, but I've always been drawn to my mom ile design if you're in our life and then you go, it doesn't affect me because my hero is here.
But this is your mom.
Yeah, that's my mom. My mom is everything to me. So we ukuje ukae ama uende, it makes no difference to me.
Sasa but huyu ni dad. Huyu si stranger.
But you know, I think what made me adapt that ni juu walikuwa na issues.
Ah, na ulikuwa unaziona.
Yeah, so I'm not used to a home where ati mzae anakujanga jioni, anatokea job, anakam, mnakaa chini, mnakula dinner. Mimi najua if anything is to happen, ule mtu atastand na mimi ni madhe yangu. That's why I've never paid attention to whether whether uko ama hauko.
Yuko ama hayuko.
You choose to leave means you saw something that we can't see.
Yeye ni dad, ni yeye alipack.
Ama there's ama the ama No, you know they parted ways and
So kila mtu alitoka akaenda kivyake.
yeah, of course. And then he went and got remarried. Saisi ako na familia yake na watoto.
Na watoto ako sawa.
Ako fiti. Yeah.
Your mom?
My mom passed in 2015.
Oh, pole sana.
2015, yeah. 2015 Feb.
Yeye aliremarry?
Kitambo.
Your mom?
No, my mom didn't. My mom stuck by me. My mom raised me.
You were the only kid.
Oh, but then I'm the only kid. Mi sina brother ama sister.
What?
So I understand what it means to have unconditional love.
Wow.
Unaget? Because ile love mi nilipewa nikigrow si ya watu wawili. It was not it was, yeah, it was undivided.
Haikuwa ya divided. Yes.
Attention ni undivided.
Yes.
Yeah. I think that's what made me strong.
Ilikuwa ni.
Yeah.
So your mom encouraged you to go kwa creative world na akakusupport.
Sana. And then yeah. She allowed me to go into a space where she didn't really understand, but hiyo ndo nataka,
Go for it.
go for it.
And it is very important parents to support their kids because all of us don't want to be kama wewe ni pastor ati tunataka kukua kwa madhabahu do kama wewe ni accountancy, everyone wants to do amekaa hapo tu na calculator akifanya hizo hesabu.
Yeah.
Hapana, kila mtu ameitiwa kitu tofauti. Sisi wote actually, kila mtoto amezaliwa akiwa na talent yake na gifting zake ndani. So it is very good and important just to let your kid be. Kumguide si vibaya, but let him be ama let her be. Wow, that was amazing. So after umekuwa class 3, baba ameenda, sasa wewe ni wewe na mama, ni kusukumana na life.
Ni kupiga hii kitu inaitwa maisha.
Ulipata zile vitu zinaitwa unakataliwa shule ama watu wanasema like now hauna mama surname, ulikuwa unatumia ya mama ama ulikuwa unatumia ya dad?
Mi nimetumia ya madhe yangu all along.
Umetumia ya madhe all along.
Yeah, because unakumbuka pale pa issues. I think that is where my mom decided to shield me from all that by giving me that name. Unaget? Huyu ni mtoto wangu.
Yes.
My mom's name was Njoki.
Njoki.
Huyu ni mtoto wa Njoki. You know?
Yes. Na umenimiwa after mama ya mzae, ah, baba ya mzae.
Si yeah. Yeah. Ah ah. Kwetu tu bado.
Ah, kwa madhe umeitwa guka yako.
Mama, yeah, mama ya shosh. Samuel Karanja, huo ni guka yangu. Njoki is my mom. But hiyo jina Njoki ni ya mama ya shosh. Unashika? Eh, ni rĩtwa rĩa maitũ.
Ah, kondo mamu wanyu nake arĩ etĩtwo rĩu mamu wa cucu.
Yeah.
Ah, nimeshika. DJ Rajoz rĩaimire kũ?
Oh, Rajoz.
Eh.
Hapa bado paku act, eh.
Ehe.
Kuna director mmoja tulikuwa tuna work na yeye. Yeye ndiye alinifunza hizo stories za directing, maybe becoming Becoming a producer, because kuna kitu alikuwa anasema kila time. I was very young and very small. So he always used to say, "Huyu mtoi ni mcreative sana." You know, mtoi. And then one day he asks me, anaitwa Irosh. By the way, big up James Irosh, eh? Kaniuliza, "Naweza kuita Ranjos?" And I said, Yeah, unaweza niita Ranjos." And it stuck. That's back in 2011. Na ikastick.
I was asking, ukiwa shule, ulikuwa una feel ni kama sasa ukiitwa Karanja Njoki, watoto wanaanza kusema hauna baba, kunako kakitu kalikuanga those days? How was it like?
Imagine sijai experience. I've never experienced hiyo kitu. Plus, having grown up in Nairobi na kusomea shule iko tao. Park Road Primary iko hapa tao. It's literally less than 5 kilometers from the CBD. So you can imagine, of course kwa hiyo shule kuna watu wengine kaa so mbili. Watu wameachana pia kwao, wako na jina ya madhe. Ilikuwa ni maisha kama kawaida.
Wow.
Yeah.
Sasa umekuja uko kwa creative industry, uko theater, sasa una act na sasa umedecide now I am quitting acting thing.
Yeah.
So unataka kuventure into what?
Sasa nimetoka acting kabisa, nimesema sitaki tena. I want to venture into DJing. Mind you, I don't know anything about DJing. I'm just venturing into it. But
What inspired you? Ama ni nani uliona aki DJ ndio ukasema, sasa mimi nataka kwenda hii route?
Muziki. DJ Mo.
J Mo.
Yeah.
Wa Size 8.
Eh, Mo wa Size 8.
Ah, awesome.
Eh, na that's back in kitu to Mo alianza crossover 2010. So I used to love what that guy was doing. Sijui, I don't know why. There is no other DJ that I've ever connected with to that level, and we don't have a personal relationship. Hatujuani.
Yaani unataka kusema mtu anaweza kumentor na uko mbali sana.
Okay, before anaweza kumentor Yeah, from far.
Just from a distance.
You know, I used to watch Mo on TV. Na najua I can do this. Hii kitu huyu jamaa anafanya, hii kitu naweza fanya. But I started saying it, I think towards the end of high school, 2010, towards the end of 2010. Juu kuna time nilifukuzwa shule second term. Nilikaa nyumbani 9 weeks. So you can imagine I have nothing to do. So niko na time mingi sana. Hapo ndo nikaanza kujua kuna kitu inaitangwa Google. What is DJing? It's the art of doing this and this. Hiyo time hatukuwa tunajua YouTube. Okay, mimi sikuwa najua YouTube. Maybe watu walikuwa wanajua, but mimi sikuwa najua YouTube sana. So I used to clear out my Sunday. Najua kutoka 10, from 10 a.m.
To 1.
To 1 p.m. Hata uniite sikuji. Hata ukikuja na panga nichape, sitoki hapo. I'll sit down and I'll watch.
Uko kwa screen tu.
Na si ku sit down TV ikiwa huko. The TV is here. I would literally sit here. Naona TV hivi because there is something they used to do. Makamera person huko, they used to pan the camera towards the DJ. So they zoom in on the DJ and what he's doing.
Desk.
Unaona deck, laptop and what he's doing. Hiyo kitu ilikuwa inanifascinate. Nilikuwa nakaa karibu na TV hivi. So I used to take it. Mi nilikuwa DJ by osmosis, by the way. I became a DJ by osmosis because that was my ritual. I used to sit down very, hata sijui mbona sikuharibika macho, very close to the TV to understand what this guy does. And then Shags, I used to go to Shags a lot your time, because pia hiyo 9 weeks nilifukuzwa shule, madhe aliniambia, "We toka Nairobi, Enda home haraka faster."
Enda home.
Enda Githunguri. Shosho yangu alikuwa na gas cooker. Now God work na njia zingine miraculous, sijui ni miraculous ama ni weird ama ni nini. Alikuwa na gas cooker. Now this gas cooker is not so big. It's about yay big, eh? There is a burner, a burner, and katikati kuna grill. Unakumbuka zile gas cooker unge grill nyama hapa katikati? Yeah, it's a tabletop, eh? But unaweza grill nyama katikati. So I used to see this guy do that, and when I look at this gas cooker, mimi sioni gas cooker.
Wewe unaona deck.
Naona hii kitu iko na nini katikati, iko na grill. And then funny enough, there used to be aka small A handle where you can open and close, just like the DJ equipment is built. That's how I learned timing. Juu nilikuwa naona this guy moves from this side to this side with the help of this thing. He does this. Ungenipata nikijaribu kufanya hiyo kitu.
That was crazy.
It was, hata sijui, ni kama it's like something comes over you and you can't even. I used to see DJs scratch, and the way they scratch is this hand goes this way, this one goes this way, and then that movement is what makes that beautiful whatever, that beautiful pattern.
Yes.
So I used to take a plate this side and a spoon on this side. If my hands can do this, then naweza fanya hii kitu. And that's how iliingia tu ndani yangu, but unaona nilisahau.
What?
Unakumbuka nimerudi shule, nimeenda, nimeclear, nimeplay na virtual DJ, and then I forget about it until like one year later.
Wow. Yaani unataka kusema uDJ ni self-taught?
Yeah.
You trained yourself to do that thing?
Yeah.
Wow.
It's ni gift tu.
Yenyewe vile yenyewe tuseme Rosh vile alikwambianga wewe ni mtu creative. Tuseme wewe ni ulikuwanga mtu creative.
Ni God.
Kwa nini ulikuwa umefukuzwa shule for 9 weeks na kwa nini haukurudi shule ukaenda home?
Oh, so nikiwa form 4, first term ikienda kuisha, I just got tired of being in school. So towards the last like 2 weeks za kufunga shule.
That is first term.
Yeah, first term form 4.
Form 4.
Yeah.
Yes.
I used to sneak out like every weekend. Hizo weekend mbili.
Unaenda wapi?
Kuchapa tu round huko nje. There's a thing we used to do. We used to apply Kijabe Boys.
Ulikuwa unasomea wapi high school? Ah. Kwa hivyo kwa boarding.
Nilikuwa nasomea Jabs, eh. We used to apply Colgate hapa kwa macho, unatoka nje uende Kijabe Hospital just to go and watch TV 'cause haujisikii kusoma. And then there's Tahidi High on air, unajua?
Yes. Yes.
There's Papa Shirandula. Ndio ukuje upigie watu story.
Yes.
Kumbe siku moja nilishikwa.
Kama umepaka Colgate kwa macho.
Sikushikwa Kijabe Hospital. Mimi nilishikwa Mai Mahiu.
Ukienda wapi?
Hakuna. Siku Round tu.
Round tu mwenda.
School is far. Tumeboeka. We were like 15 or 17 guys. So we decided to sneak out. Twende tuchape lap kiasi. Tulishikiwa huko.
Mlikuwa na uniform?
Ah, of course tumevaa nguo za nyumbani. But we used to wear socks, very dark socks juu ya viatu. Ndio mtu hata akimulika ama kama kiatu yako inaweza maybe glow in the dark, kiatu isionekane. Yeah, so tukashikwa na tukadhani juu tunafunga shule hiyo story imeisha. But something told me tukifungua second term nisifanye shopping juu maybe nitafukuzwa. So I go to school. Tumefungua second term kawaida. And then the following day, kuna zile assemblies. That's when it happened. Our deputy, Mr. Kigodho, calls me by name. He says, "Karanja and your group." So I'm like, "What?
Kwani wewe ndio ulikuwa ringleader?
I'm not the ringleader. I was just out and about." Na ni kama watu walikuwa wanajijua. Tulibaki tu venye tulikuwa. And then tukafukuzwa shule. But the rest got like 2 weeks. Mi nikafukuzwa further notice.
Why?
Because they assumed mi ndo nilikuwa nawaambia tutoke.
So ulikuwa bad boy. So vile inasemekananga ma DJ ni ma bad boys.
Ah, ah.
So it is true.
Ah, mi sikuwa mbaya.
Eh.
Nilikuwa mpoa sana.
Na kwa nini ulifukuzwa na hukurudishwa shule? So why is it that your mom did not get back to school? Awaambie sasa mtoto aiko nini na zile and then
My mom tried. My mom really tried. But deputy yako anataka kusikia. Wacha kusikia, kwa anataka kuniona.
So what happened after 9 weeks?
After 9 weeks. So one day, shosho yangu akaamua ataenda shule na hataniambia. Akaenda, akabonga na deputy like the whole day. Nikakubalishwa kurudi.
Ndio ukamaliza.
So nilipata watu wakifanya mock.
So 9 weeks is like almost 3 months?
No, 9 weeks ni 2 months and one week.
Two months and one week. Yeah, it's almost 3 months.
Yeah, so I was in school for like 3 weeks, second term tukafunga.
Wow. Nĩ ũraigua ũhoro ũcio mwĩroreri? Koguo DJ nĩ ma andũ aya matikoragwo marĩ ega kana comment below, let me know.
Ah, hapana.
Wale DJ wenye unajua kwa area yenyu ama wale DJ unajua unaonanga kama wanakuanga ma good boys ama ma good girls ama ni ma bad boys tu peke yake. What? Ehe.
Yeah.
Sasa ni wewe huyo umekuja umejaribu kufanya sahani na gas cooker na gas cooker ya shosho.
Ehe.
Uliingia aje sasa kwa industry? You've been inspired by DJ Mo.
So I've been inspired, nikatoka kuact, lakini Mungu ni nani? Hiyo time, manze, hiyo time my mom doesn't have money to take me to DJing colleges, 'cause hiyo time ndo zimeanza kukuja and they're like 50,000, 60,000 for 8 weeks.
Mungu ni msoo.
Mungu tu na njia zake. My mom gets to know somebody in Kikuyu. Huyo madhe anaitwa Mama Mbogua. Huyu Mbogua ni mtoto wake, alikuwa DJ. Alibuy mashini huku, then he traveled abroad, akafanya kazi. Akaacha nini huku?
Akaacha machine.
Mungu ni nani? Walijuana hivyo. And then my mom zile kuongea tu na watu, by the way, hata mtoto wangu anataka kuwa DJ. Nini unajua kile niki? Na yeye Mama Mbogua kwa hata mimi sijui ni nini, but mashini iko hapa. Mimi huyo na ma CD. Sisi ni wale ma DJ tulianza kucheza na CDs. Wacha siku hizi kuna laptops, kuna MacBooks. Sisi tulikuwa tunachoma CD. I used to have a CD bag with like 400 CDs. Na zilikuwa zinachomwa na best yangu anaitwa Deno. He had a movie shop. So I never used to pay ati kuchomewa CD. Nilikuwa na hizo CD.
Yes, uliingia kwa industry very easily.
Ni Mungu akialign tu vitu hivi, amezialign.
Alright.
So mimi nilikuwa nachukua tu CD ziko na ngoma, and then used to tulikuwa tunaweka muziki same. So if this one has 10 songs, this one has 10 songs. Zenye najua if I need to repeat a song na maybe hii side iko na shida, I'll just do the same on this side. So one CD, dual copies. Unaweka huku na huku, unaanza kucheza. At first zinapigana, zinapiga makofi huko. Before nijue venye zinafaa, ilikuwa struggle.
So ulienda kwa huyu madhi na mashini ukaanza kujifunza.
Nilikuwa naenda ananitolea mashini.
So
Ananitolea.
umesema hauko unajua YouTube. So hata haulearn.
YouTube sikuwa naijua.
Kwa hivyo hata haukulearn through YouTube.
No.
Wewe uliangalia tu mashini hivi ukatumia.
Sinaonanga kenye Mo anafanya.
Yes. Unamwangalia unasema amefanya titi.
Anafanya, sinajua.
Unakuja unaangalia deki unafanya titi.
Alafu the more you look at things, the more you learn. Una understand ati hata ukisikiza unaona hii wimbo imekimbia kuliko hii.
Wow.
Kila mtu anaweza fanya hivyo. You can listen and judge. Unaona, oh, kumbe zinafaa ku, and that's how I learned.
So basically you're trying to tell us that mahali kuna passion, kuna njia.
Yeah.
God will always.
There's always a way.
Wow.
Well, maybe huwezi iona, but trust me, if you look hard enough, iko.
Iko njia.
Iko. Because if somebody asked me, why am I'm jobless, by the way.
Up.
So I'm totally dependent on my mom, who's not doing so well at the time. But najua nikiamka na CD zangu, hii kitu nitapiga. You can imagine like 3 hours. Unapiga makelele huko and nobody, hakuna siku hata moja mtu alikuja akatuambia unapiga kelele. Not even once. Mpaka nikajua.
Wow. Sasa umejua ku DJ, umejifunza. Utaingia aje kwa industry ndio ianze kukupatia pesa ama ndio, because tunasema wewe ni Kingdom Finest.
Yeah.
So tukisema wewe ni Kingdom Finest, ndio uingie hapa ukuwe ndio wewe ni finest, what happens?
So ndio uweze kukuwa competitive, you have to be as good as the ones that are in the industry. There is this guy called DJ Brown na jamaa mwingine hapo anaitwa DJ Riggs. Riggs na Brown hao ni watu nimesalute sana mpaka wa leo, 'cause they used to be very good friends of mine and they used to have a school hapa Tao inaitwa Kamata. So Brown akaniambia kuna kitu inaitangwa kuscratch, kuna kitu inaitwa techniques. Unaona wako na shule, so when they are teaching, hapo ndio hata mimi nitaibia na nijue, you know, hapo ndio nitangoja hao student watoke na mimi nifanye kenye walikuwa wanafanya.
Yes. Yes.
So the more nili-improve, the more na practice.
Una practice, yes.
And then nikajuana na mtu anaitwa Flame from Kikuyu, anaitwa msanii. Huyu jamaa ako na sound na ako na mashine ya DJ, but akipata kazi hana DJ.
So ukaanza kuwa DJ.
Tukaanza kwenda harusi.
Yes.
Yeah, pole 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 pole.
Unaweza sema kwa hiyo industry wakati mnaenda kama tuseme na Frame ama watu wengine, kuna wakati uli DJ bure? Juu kama saizi tunajua tukitaka kukuona
Lazima ukufie team. Hiyo time lazima ukufie team. By kukufia team I mean you have to sacrifice.
Kwa sababu you're learning.
Unaona? Huwezi ambia mtu nilipe na wewe unatafuta hii exposure, unatafuta hii knowledge ya kudeal na crowd. Huu mtu ako na harusi ya 200 300 people, ameni entrust now and yet he's good at his job. Ameniambia
Enda u DJ.
That's how you learn.
So ulienda,
Ili kufia team. Anakupea kama kathao ka lunch.
which is okay.
Yeah.
And then now how did you get on TV?
Wow, I got on TV after being in the industry for 6 years.
What?
Yeah, that's when I got on TV.
Wow.
So you can imagine I'm doing weddings and then I got a gig at a club. Mi niko sawa. Nachapa gig Friday, Saturday, Sunday. And then mwenyewe akaona huu kijana ako sawa, akanipatia Monday to Monday, nikakuwa resident DJ. So I'm getting like 1,000 bob every day.
Wow.
Yeah, so nikapush, nikapush. And then tukakosana. Mimi ni wale watu nikiona tunaletana shida kidogo, instead of you disrespecting me or me disrespecting you, I quit. Naachananga nayo hapo. I'd rather walk away with respect and be jobless. Na tusikosane. So I quit. After I quit, that is when I got a referral ya kufanya some corporate events in Nyeri at Giraffe Ark Game Lodge. Nikafanya Giraffe Ark and then one day I'm in a matatu going to Nyeri. This is 2016. I'm in number 3 on my way to Nyeri. Tukiwa pale Thika, hapo on the stretch going to Kenol, sijui nini ilifanyika kwa mitambo za radio, ikaingia Njata FM. So venye iliingia Njata FM, the presenter says, "Ah, by the way, mnakumbuka hii Sato tuko na auditions za ma DJ." And that's like on Friday. And I'm going to Nyeri.
Yes. Uko na gig.
Yeah, I have a gig till Sunday. Watu na auditions za ma DJ, ma presenter, nini nini, tunataka wase wakam Njata Njata TV on Sato na Sunday kuna auditions.
Audition.
Sasa ni around November. Mimi nikasema hii job nitaenda niipige na hii interview, hii audition nitaenda. Hii nitajipeleka. But I don't know how. So I go all the way to Nyeri.
Kamaliza gig.
Nikapiga gig and then Sato usiku nikakumbuka nimepiga gig ya Friday, nimepiga ya Sato. Sasa Sunday is where the challenge comes in. I'm supposed to play in the afternoon. Ni corporate event, mind you. Ni team building ya, it was I think for CFC Stanbic. So I have to either be here or leave in the middle of the night and go to Nairobi. What did I do? I left Nyeri at 12 a.m. Sina pesa, I had like 2000 shillings because hata nikilipwa unajua nitalipwa nikimaliza kazi. I had like 2000 bob. Sasa hiyo niko Nyeri na huko ndani. Thao ni ya cab kunipeleka kwa barabara. 'Cause Giraffe Ark place iko Mweiga na huko Mweiga huko ndani. So it's 1,000 bob from there to the road.
To town.
And then I have Uber hata iko, I think ilikuwa imekuja but it wasn't as popular.
Hakukuanga na Uber those days.
So I have hata utapata Uber Mweiga.
Because anyway hata ukitaka Uber utapata Mweiga hata sasa.
Yeah, so I'll have to pay another cab from Mweiga all the way to Nyeri. Hiyo ni kama 500. Nikabaki na 500 kwa mfuko. Hiyo time naona ni mapema. I think transport ilikuwa like 300. I came all the way. Hizo usiku wa manane. Lakini God ni mso. By 7 a.m. Exactly 7 a.m.
Ulikuwa Njata.
I was at Anniversary Towers.
Wow.
Hungry and broke. Na hiyo siku nimefika, it's my birthday. I was turning 20, 20, sitasema nilikuwa na turn 20 nini. But nilikuwa na turn 20 kitu.
Tuambie tu ulikuwa turn 20 nini? Lazima ukitoka hapa utuambie ulikuwa na turn 20 what na uko na 20 what sasa ama uko 35.
Well, I was young. Yeah. I was below 25. I was below 25.
Below 25.
Yeah.
Ukaenda audition.
Yeah, nili audition at around 3.
3 p.m.
Yeah, so I spent the whole day hungry.
Bololo.
Yeah.
Na ukachukuliwa job.
I auditioned at 3. Nika audition 3. The owner was so impressed. After the audition process, he tells me to report on Monday.
Wow. Monday ni yani kesho.
Yeah.
Kesho.
By 10.
Yes.
Yeah.
Na kesho ukakuja job.
Na nikakuja the following day. Yeah.
Ninajua umeworkia TV kadhaa and that is how you got on TV na ukafanya job na tunakujua as Kingdom Finest.
Yeah.
Wakati nimekujua ukuwa on television, nimejua ukifanya gospel music. Does it mean wewe sasa wewe ni DJ wa gospel peke yake?
Well, sitakangi kusema mimi ni DJ wa gospel peke yake, but what I do with my trade, 70% of what I'll always do is gospel.
It's gospel.
Yeah, si ati naweza kataa kufanya hizi zingine, but 70% of what I do is gospel. The reason as to why I'm saying that is because a lot of people mistake being a DJ or being a DJ in the secular world as kama wewe haujaokoka ama wewe ni mbaya. But do you know when God gives you that gift, unaweza kuwa DJ wa secular na ucheze different na watu wengine? Do you know that is possible?
Okay.
Yeah, it's very possible. Why am I saying this? I'm saying this because I do corporate events. If I told you I have done two of the, is he the Chief Justice or the former Chief Justice? Maraga. I've done two of his birthdays. Kwake. And I played secular music. But do you know that was different from what DJs do in clubs? Because the music they play is maybe unacheza jazz, maybe you're playing soul, you're playing classical music. It doesn't mean umeanguka.
Uh-uh.
At the end of the day lazima uweke chakula kwa meza.
Kwa table.
Yeah. But club siwezi cheza. Yeah.
Club hauwezi cheza.
Hapana, club sicheza.
Na umeokoka.
Eh.
Okay.
But I don't do clubs.
You don't do clubs.
Yeah.
But umeokoka. Wow. There's someone out there.
Yeah.
Mwenye anakuonanga kwa screen anasema anataka hiyo life.
Yeah.
Yeah? Na kuna mwingine anakuangalia hivi, maybe alikuongelesha ukakosa kujibu. Na kuna mwingine anasikia ako na pressure mingi sana hapa nje. Kuna msanii ameinuka, kuna DJ ameinuka. Anasikia ameguza tu mashilingi kidogo, the attention is too much and they are wondering how to handle this. How do you balance? Because now you've been in industry for some time now.
Yeah.
Umeguzaguza tu mashilingi, umeguzaguza utamu wa hiyo attention.
Yeah.
So how do you balance?
Well, the thing is, ukikubalisha hii kitu limelight ama kujulikana kidogo ikuingie kwa akili, huwezi handle.
In the mind, yes.
Ukikubali hii kitu ikuingie kwa akili, utajipiga kifua sana. Unajua? So what you do is be human. Jua ile ni kazi. Na mimi ni mimi.
Yes.
If there is no separation between Karanja na Ranjos, angĩkorwo hatirĩ na separation harĩ andũ acio erĩ rĩ, I'll get lost in between.
Gatagatĩ-inĩ. Yeah.
So mi nikiwa kwa TV, huo ni mtu different sana na mimi. So mwenye utaona kwa barabara si ni tofauti.
Ni tofauti. Yes.
Atasimama na wewe na ataongea na wewe. But nikitoka kwa TV kama Ranjos, niingie kwa streets kama Ranjos, ai, ndirakwarĩria nĩkĩ nawe ndũkoragwo TV-inĩ. You understand, eh?
Yeah. Yes.
Yeah, that's what people mistake. Unaona ukitoka TV, wacha hiyo ustar na hizo majina huko. Tokea huku nje kama binadamu.
Nĩ tũĩ nĩ ũkoretwo wana warĩkia kuma TV-inĩ, nĩ tuonete music ũkoretwo ũkĩruta, vile ulikuja kwa hii side ingine tukaona kuna shule. Tell us more about DJing. Mtu maybe kuna msichana, mtoto, kijana, mtoto anataka ku learn about DJ, maybe yeye hana hiyo kitchen ya shosho, eh?
Well, when you work in the creative space, kuna vitu mingi sana unaweza fanya. There's a lot of things you can exploit and there's a lot of things you learn. Sasa kama mimi nilikuwa nataka kutoka nijua nataka kuwa DJ. I knew I wanted to do video, audio, music production, hizo vitu zote. Na nifunze pia. So what I did, I set up a studio first. Nikaanza kufanya muziki.
Nikaanza kuproducia watu. And then I set up now the DJ Academy. The reason as to why I set up a DJ Academy is not ati sana, ati primarily to make money. The reason as to why I set it up ni kunurture talent ya Huyu mtu ako na passion.
young people.
Unajua mimi kuna mtu amekuja shule kwangu akalipa. It's 30,000. Amekuja amelipa hiyo 30. But nikikuangalia naona yenyewe hii kitu imekukataa. I'll give you back your money. Mimi sitakula pesa yako.
Ah ah.
Cause mũndũ ũcio no hau na ruo rũingĩ mũno.
Tondũ ndanamenya.
Ndakũrĩhire ũndute. Nona ruo rũu rwa mũndũ ũcio, no mũndũ ũcio no rũgũkinyĩre na rũkũ affect mũno. So yangu haikuwa juu ya kumake pesa, ilikuwa juu ya kunurture gift. So mwambia mtu kama unajua hauna gift na siku ubaya, tafuta tu kitu ingine ya kufanya.
Na si kuna mtu mwenye ana gift lakini ako na passion. Huo mtu hata learn.
Well, hii ni skill. It's a skill. Na kuna mtu anaweza take time mob sana kushika hii skill. And the time frame that we offer, 3 months, maybe si enough kwa mtu ako na passion but hashiki skill. Najua. But all in all, tunafunza DJing, tuko pale Kasarani Biashara Center, second floor, room number C14. Na ukikuja hapo utatupata.
Nyinyi mmeaffectiwa na corona?
Hey, sana.
Mnafunza ama bado sasa mlienda break?
Tulifunga shule March. Tumefungua August the first week.
Wow.
Yeah.
Sasa mnatumia criteria gani ya watu kufunzwa? Mnachukua mtu wadogo wadogo?
Saizi Sahii tunachukua mtu mmoja tu. One person, one person per class.
Per session.
Yeah, per session ni mtu mmoja, si kama kitambo. Tulikuwa tunafanya hata group learning. Saizi ni one person, one class.
Per
Yeah. Of course unapata class ni kubwa, but mko tu wewe na mwalimu wako, wewe na tutor peke yake. Eh.
Umesema wakati ulitoka on screen ama wakati uliset, ulitaka kuchukua hiyo breather, ulifungua studio.
Yeah.
Wakati ulifungua studio, ni muziki gani yenye maybe tunajua yenye umefanya? Maybe kuna musician ako pale anataka kurecord but hata hajui njia, hajui anaweza tafuta producer mgani aweze kumproduce. Unaweza mwambia muziki moja yenye maybe umeproduce?
Oh, nimefanya, mi juu nimefanya kazi sana sana side ya Kikuyu. Muziki yenye nimefanya ni ya Kikuyu. Nimefanya cover ya Suzana by Sauti Sol na msichana anaitwa Gathoni. Nimefanya Yeah, hiyo ni mimi nimefanya.
Haya, ni wewe umefanya hiyo? Wow.
I know, right?
Say yeah. It's good work.
Nimefanya kazi na Shiro Ann. She's a gospel artist. Nimefanya kazi na Ann Lawrence na Mofea. Nimefanya kazi na watu wengi. Nimefanya kazi na Saimo K. Yeah, tumetoa, we have a collabo. Yeah. It's a gospel song but mi siimbi. Mi ndio exec. Na iko YouTube. So na there are so many projects in the pipeline. Yeah.
Mũini wĩ hau ũguo, kana hihi nĩ ũreciria wĩna kĩheo kĩa ODJ, kana wĩna mũndũ wanyu waku wa hakuhĩ ũngĩenda, kana wĩiguĩte agĩkĩũrĩrĩria ũhoro wa ODJ kana angĩenda kũina, nĩ wamenya no ũcemanie na DJ Rajos na nĩ ũgũkorwo ũgĩproducwo rwĩmbo, ũgũkorwo ũgĩthoma kũ DJ na maũndũ matiganĩte. Na nĩ ngũgĩkĩra namba ya DJ, ndiũĩ kana nĩ oyaga thimũ kana ya academy. Ũkwenda twĩkĩre kĩ?
Well, no ĩkĩre na yakwa.
Alright, nĩ tũgwĩkĩra ndawa namba ya DJ Rajos nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩmũkinyĩra, hihi nĩ ũrenda kũ DJ kana nĩ ũrenda kũina, maũndũ ta mau ũguo. Wow, nĩ maũndũ marĩkũ matatũ tũtoĩ ma DJ Rajos? Wanahikania?
Maũndũ matatũ?
Ũhikanĩtie maigana?
Wow. Atĩ maigana?
Sinataka tu kujua.
Mara moja.
Ũhikanĩtie rita rĩmwe?
Rĩmwe tu. Yeah.
Mũtumia e nyũmba?
Thaa ici?
Ĩĩ.
Ĩni.
Koguo nĩ kuga nĩ ũhikanĩtie, wĩna mũtumia.
Yeah. Yeah.
Mwĩna ciana cigana?
Bado.
Mũtirĩ mũragĩa twana?
No, no pressure.
Ehe. Koguo ũguo nĩ kuga angĩkorwo wĩ mũirĩtu wĩ hau ũguo nja, hihi wanarora DJ Rajos ũkamũmereria mata, ũguo nĩ kuga DJ Rajos nĩ aimĩte thĩinĩ wa market na nĩ atuĩkĩte mũthuri wa mũndũ. Ĩ kĩndũ kĩega mũno kĩrĩa wana experience thĩinĩ wa industry ĩno?
The best thing I've experienced, ndathakaga handũ, kwarĩ mũgithi, but palikuwa na segment ya gospel. Mendaga mathakĩrwo gospel ta ithaa ile tu hype kigosho. Huo DJ alikuwa akuje, ndokire. Mimi nikaenda na mashini yangu nikapiga. Msichana mmoja akakuja akilia.
Akaniambia that is the best experience amewahi kuwa nayo.
Wow.
Yeah. Na akaniuliza una feeling aje ukiplay song mimi na feel hivi, you know? That is the best thing that has ever happened to me.
Wow. Nĩ mbeca irĩkũ nyingĩ mũno wanarĩhwo thĩinĩ wa ODJ? Si job, as in gig.
Oh, gig. Ile pesa mingi nimewahi lipwa kwa gig, eh?
Ile pesa mingi sana yenye ulienda ukashindwa Ngai rĩu nĩkĩ ndeka. Ndicio ndarĩhĩrwo kĩ. You know?
Well, ile pesa mingi kabisa nimewahi lipwa ni 200,000.
200,000.
Nilipwa, yeah, ilikuwa $2,000 and it was outside the country.
Ulifanya gig ya masaa mangapi?
Less than 1 hour.
Wait, you said it's outside the country.
Yeah.
So they paid the flight, the accommodation.
Walilipa flight na wakanilipia accommodation.
So alafu akakulipa 200 Gs.
Alafu akanipatia tu $2,000.
Aha.
Yeah.
Gig ilikuwa ya masaa mangapi ama siku ngapi?
Less than 1 hour.
Less than 1 hour.
Yeah, ilikuwa album launch ya one of the biggest groups in Rwanda.
Hiyo Na ile yenye ushailipwa kidogo sana.
Ile pesa kidogo kabisa nimewahi lipwa.
Kidogo sana na si ile yenye umesema umeenda event ya birthday, umeitiwa gig. Na ukaitiwa na ukakubali ukasema, wakasema hii ndio pesa yenye wanalipa, ukakubali ukasema sawa.
Ile ni kidogo kabisa nimewahi lipwa ni 10,000.
10,000.
Yeah.
Wow. Wewe ulifanya gig ya 1000.
Ile kidogo.
Si alifanya 1000? Acha kutuchocha hapa.
Hiyo ya 10,000 ilikuwa Juja. Yeah.
Ya 1000 ulifanya miezi 6, si ndio?
Acha nikwambie, unaona hizo sasa hizo za kukufia team, hizo huwezi sema ni kulipwa.
Hiyo si kulipwa.
Yeah.
Hiyo si job yenye umeitiwa.
Kulipwa ni ile ni mimi unataka.
Yeah, ukuje ufanye hii show.
Yeah. Yeah.
Wow. Amazing. Na hau niho tugutirihira tabarira. Niho tugutirihira tabarira itu ya muthenya wa umuthi ya Saturday Morning Chat, na tukiuma na DJ Rajoz, na ni mwaigua uhoro wake kuria aimite, kuria ari, ye hihi kuria urathie ni. That is amazing. That is it guys. Thank you so much for watching this show. Na umekuwa na mimi Winnie James nikiwa na DJ Rajoz, eh? Na umejua na najua umejua vitu mbili tatu about Rajoz and also about life. So thank you so much for watching. It's Saturday Morning Chat. God bless you. See you on the next one. Say bye bye.
Adios muchachos.
Ati atia? Rĩu kĩu no ũmenye. We nĩwamenya hihi. Adios.